Karibuni katika tafakari ya siku ya leo Jumatano, katika Jumapili Dominika ya 19 ya mwaka wa Kanisa, tarehe 13 Agosti 2015. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 34 aya ya kwanza hadi ya 12. Injili inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 20. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu yako akikukosa enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguye. La kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Neno la Bwana. Wapendwa, Injili ya leo Yesu anaongelea mambo mawili. La kwanza ni kuonyana kindugu. La pili ni kukusanyika kusali pamoja. Katika kuonyana kindugu, anatualika kwamba yule anayetukosea, ndugu yako akikufanyia yasiyo kweli, umuite, muongee, mambo yaweze kuwekewa sawa, kuweza kufanya ile tunaita reconciliation kati ya wawili. Anasema yasipowezekana kati ya wawili, tumuite shahidi mwingine. Ikishindikana, tulihusishe kanisa. Isipowezekana, awe kwako kama mtu wa mataifa au mtoza ushuru. Yesu anatupenda kutuambia kwamba sisi ni ndugu, sisi ni jamii, sisi tuko pamoja. Pale mwenzetu anapoteleza, iwe tayari kumuita na kuongea naye. Akikubali, tumempata ndugu. Lakini tusikate tamaa katika kuonyana. Tuite wengine kama kuweza kuonyeka, ili na wao waweze kutia neno. Wakilikubali, ataweza kuonyeka. Asipoonyeka, tuliite kanisa. Kanisa ni mkusanyiko mkubwa. Kwanza tuanze kwa sala, tuwaite wale wanaohusika waweze kuongea zaidi na zaidi kwa kupitia maandiko matakatifu, ili aweze kuona uongofu wa kuweza kurudi. Yesu anasema asiposikiliza tumuone kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Hiyo ilikuwa kwa Wayahudi zaidi, kwamba watoza ushuru walionekana ni watu wa dhambi na watu wa mataifa walionekana ni watu wa mbali. Sisi tujitahidi kurudisha undugu wa kwetu katika hali na umoja. Pia Yesu anatualika kwamba tukusanyike wawili kusali, kwamba tunapokusanyika wawili au watatu kwa jina la Mungu yuko kati yetu. Anataka kutuonyesha sala ya jumuiya. Hiyo sala tuanzie kwenye jumuiya zetu, familia zetu, tusali pamoja, tumwalike Mungu kila wakati. Wakati tunaanza jambo lolote na kulikamilisha, tumwalike Mungu. Kristo anapaswa kuwa mgeni wetu wa daima, ili yale tunayoyafanya aweze kuyaangaza, aweze kutupa mwanga, aweze kutupa uelekeo. Tunapokusanyika kusali, tujiweke mikononi mwa Mungu. Tunapofanya mambo yote, Mungu awe mwanzo na ukamilifu wa yote. Mungu akiwa kati yetu, Mungu akitukamilisha, sala yetu itakuwa na maana. Na sala yetu ikiwa na maana, tutakuwa tumetengeneza daraja kati yetu na Mungu.
Na tutaweza kuwasiliana na Mungu katika hali ya unyenyekevu, kumpa sifa, kumtangaza, kumsifu na kumuhimidi daima. Tumsifu Yesu Kristo.